Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake. Siku ya jana MASANJA Mkandamizaji bwana aliweza kuhudhuria kanisani kwake na kutoa neno yeye kama mchungaji, na watu wengi sana waliweza kushangazwa na hicho kitu na kumwona kwa mchungaji bwana anavyoonekana ni kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yake kweli kweli. Kwa sababu angelikuwa ni binadamu wa kawaida, kutokana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, basi asingefika hata kanisani, lakini haikuwa hivyo. MASANJA Mkandamizaji aliweza kufika kanisani na kuweza kuongea na waumini wake na akahubiri sana, na pia akagusia kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea mitandaoni, akasema ni shetani tu yupo kazini. Kwa sababu bwana shetani ana mbinu nyingi sana za kumtoa mtu kwenye reli, lakini MASANJA Mkandamizaji akasema hata siku moja yeye bwana hawezi kutoka kwenye reli, ataendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu na ataendelea kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu mpaka siku za mwisho za maisha yake. Na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii anadai ni upepo tu ambao shetani ameamua kuja nao, utapita na maisha mengine yataendelea. Anasema alikuja kwa Yesu kwa kuchelewa, yani aliokoka kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo hataki mtu tena amtoe kwenye wokovu na anajuta kwa nini alichelewa kuokoka. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamtoa kwenye reli MASANJA Mkandamizaji kuacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imani yake inavyoonekana ni kubwa sana licha ya haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho ni kizuri sana na watu wengi wameweza kumsifia sana. Sasa hapa kitu ambacho kilifanyika ni kwamba jana bwana, baada ya kutoka kanisani alikutana na waandishi wa habari. Hapa kuna kavideo haka kafupi ambako kanaonyesha huyu mwandishi wa habari akiwa anamuuliza MASANJA Mkandamizaji kuhusiana na haya matukio ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, japo yeye kama mchungaji aweze kutoa neno, lakini MASANJA Mkandamizaji majibu yake yalikuwa kama hivi.
Neno lote lile kwa Watanzania.
Sina.
Kwa yote ambayo yanaendelea, mchungaji.
Sina. Asante sana.
Neno lote lile kwa Watanzania.
Sina.
Kwa yote ambayo yanaendelea, mchungaji.
Sina. Asante sana.
Neno lote lile kwa Watanzania.
Sina.
Kwa yote ambayo yanaendelea, mchungaji.
Sina. Asante sana.
MASANJA Mkandamizaji pamoja na mke wake. Siku ya jana MASANJA Mkandamizaji bwana aliweza kuhudhuria kanisani kwake na kutoa neno yeye kama mchungaji, na watu wengi sana waliweza kushangazwa na hicho kitu na kumwona kwa mchungaji bwana anavyoonekana ni kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yake kweli kweli. Kwa sababu angelikuwa ni binadamu wa kawaida, kutokana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, basi asingefika hata kanisani, lakini haikuwa hivyo. MASANJA Mkandamizaji aliweza kufika kanisani na kuweza kuongea na waumini wake na akahubiri sana, na pia akagusia kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea mitandaoni, akasema ni shetani tu yupo kazini. Kwa sababu bwana shetani ana mbinu nyingi sana za kumtoa mtu kwenye reli, lakini MASANJA Mkandamizaji akasema hata siku moja yeye bwana hawezi kutoka kwenye reli, ataendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu na ataendelea kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu mpaka siku za mwisho za maisha yake. Na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii anadai ni upepo tu ambao shetani ameamua kuja nao, utapita na maisha mengine yataendelea. Anasema alikuja kwa Yesu kwa kuchelewa, yani aliokoka kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo hataki mtu tena amtoe kwenye wokovu na anajuta kwa nini alichelewa kuokoka. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamtoa kwenye reli MASANJA Mkandamizaji kuacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imani yake inavyoonekana ni kubwa sana licha ya haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho ni kizuri sana na watu wengi wameweza kumsifia sana. Sasa hapa kitu ambacho kilifanyika ni kwamba jana bwana, baada ya kutoka kanisani alikutana na waandishi wa habari. Hapa kuna kavideo haka kafupi ambako kanaonyesha huyu mwandishi wa habari akiwa anamuuliza MASANJA Mkandamizaji kuhusiana na haya matukio ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, japo yeye kama mchungaji aweze kutoa neno, lakini MASANJA Mkandamizaji majibu yake yalikuwa kama hivi. So hayo ndo majibu ya MASANJA Mkandamizaji. Inavyoonekana ni kwamba MASANJA bwana hataki kuzungumza chochote kabisa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
kwa sababu ana tumaini akishazungumza ndo maneno mengine yataibuka mengi zaidi. Kwa hiyo ni bora akae kimya kwa sababu huu ni upepo tu ambao ni wa muda mfupi, utaisha na maisha mengine yataendelea. Lakini pia hapa unamwona mke wake Masanja Mkandamizaji design kama kapungua fulani hivi, kakonda fulani hivi, kutokana na maneno ambayo yapo mitandaoni. Jamani, maneno ni makubwa, maneno ni ya aibu. Kwa hiyo manake lazima yeye kama mwanamke kiukweli kuwa na moyo ule wa ujasiri wa kuhimili mikiki mikiki kama ambavyo mwanaume wake anahimili, inahitaji moyo wa ujasiri sana. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu ya huyu mwanamke kuonekana kama mdhaifu fulani hivi, kakonda, au sio? Watu wanasema kwamba angalia mwanamke alivyokuwa anampiga jicho, jamani, mwandishi wa habari. Haya bwana. Lakini Masanja Mkandamizaji anasema hata siku moja hawezi kukaa na kufikiria kuja kumwacha mke wake hata kama afanye nini. MASANJA Mkandamizaji anasema hivi.
Yani namwachaje huyu msichana hivi? Hebu muangalie kikawaida, ni muache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote, alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri, yani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni, tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si, hakuna kanisa, alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face, namkamata kwanza wife, alafu nampima yule jamaa na mudu au si mudu. Haleluya, apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga, atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani, tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo.